Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Si kawaida kuwa na darasa siku ya leo, lakini ni kawaida kufanya darasa kama siku ya leo, kwa sababu twahitaji kabla ya kuingia katika faradhi tukufu, faradhi muhimu, faradhi ambayo haikaririki kwa mwaka ila mara moja, yabidi tujitahidi sana na sana, kwa sababu opportunity yoyote tusipoipatiliza tutakuja juta. Mwanadamu wakati anapopewa fursa moja aambiwe pata potea, hujitahidi na yeye juhudi zote ili ile fursa aipate isipotee. Lakini masikitiko sisi Waislamu ni kuwa tuna baadhi ya ibada twazitukulia ni ada. Baadhi ya ibada twazichukulia ni ada. Leo ukamuuliza Muislamu yoyote Ramadhani ya mwaka jana ilikuwa vipi? Ni nadira kumpata Muislamu akakwambia sijui kama zile ibada nilozifanya Mungu amenitakabalia. Kwa sawa au haikuwa sawa. Ukimuuliza haikuwa sawa kivipi? Ah, unajua maisha yalikuwa magumu. Yaani yeye inaomfanya awe na hamu na Ramadhani ni kurakibisha upande wa futari, upande wa daku, upande wa nguo zaidi. Hako katika kuifikiria Ramadhani ni muhimu, ni nafasi peke yake ambayo kwamba nafasi kama hii haipatikani kwenye msimu wa mwaka mzima ila katika mwezi kama huu wa Ramadhani, wa kuweza wewe kupata kusamehewa dhambi zako zote. Lau mtu kamwambia wewe Ramadhani hii watarajia kitu gani katika Ramadhani hii? Mwambie alhamdulillah hakuna corona. Mara yeni tutafunga Ramadhani kama kawaida. Yeye akwambia kama kawaida. We kawaida wafunga vipi? Kwani corona ilitukosesha nini katika Ramadhani, katika kheri, katika ibada? Kwa sababu ukisema swala za jamaa ilikuwa hakuna. Yuktabu lilmaridhi walilmusafiri ma kana ya'malani muqiman sahiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yule mgonjwa na yule msafiri thawabu zao na wakati akiwa mzima na akiwa mjini sawa sawa. Ule ni udhuru. Mungu amekujalia uko safarini, huwezi kwenda kuswali alfajiri. Mathalan umeenda Nairobi, mitaa huijui, useme mimi siwezi kukosa kuswali alfajiri msikitini, kwambia bwana mwanzo ulizia, usije ukatoka ukavuliwa na hizo nguo. Swali nyumbani na utapata thawabu ya jamaa. Kwa nini? Kwa sababu ya ule udhuru wa safari. Yule mgonjwa hatumwambii atukuliwe na machera paka msikitini aje aswali. We swali hapo hapo kitandani, utapata thawabu za jamaa. Sasa corona si sisi, ni corona ilitukataza, lakini thawabu tutapata zile zile. Bal kuna watu kipindi cha corona wamefanya ibada zaidi ya kipindi ambacho kwamba kilikuwa si cha corona. Leo Muislamu ukimuuliza kwa nini we huchukui livu Ramadhani? Ambia bwana, nikiwa sina kazi saumu itanishika zaidi. Hasemi fikra nzuri, kama sina kazi nitakuwa concentration yangu yote iko katika ibada. Najua nitasoma Qur'ani wakati gani, najua nitashika tasbihi wakati gani, najua nitamtaja Mungu wakati gani, najua nitamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati gani, najua nitahudhuria darasa gani na gani. La, hata lao akaambiwa na bosi, akatangaza bosi, nani atakaye livu Ramadhani? Ah bosi, Ramadhani tena mfanyie nini livu, utakwenda wa?
Nenda msikitini. Uendewa wewe hutamani uwe na livu ya kwenda msikitini? Wewe tamani livu tu ende diani? Nenda msikitini mara hii. Salala. Sasa kwa kutoielewa Ramadhani, manake sababu ya msingi ni kutoelewa. Usimlaumu wakati mwenzako ameipita dhahabu, wewe ukasema mjinga huyo, upita dhahabu hivi. Mwanzo muulize bosi, hiyo chini nini? Mwambie hiki jiwe. Basi haijui. Sasa na sisi tatizo letu hatuijui Ramadhani. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, lau ya'lamu nnasu ma fi Ramadhan latamannau an yakuna sanatu kulluha Ramadhan. Lau watu wangejua mazuri yaliyomo ndani ya Ramadhani, mema yaliyomo ndani ya Ramadhani, matukufu yanayopatikana na Ramadhani, wangetamani waishi mwaka mzima wako ndani ya Ramadhani. Hizo 30 mambo kazi tamania la haula wala quwa. Lakini Mwenyezi Mungu alisema kitambo, walakinna akthara nnasi la ya'lamun ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Sallallahu salamata wal afia. Mwenyezi Mungu atuepushe na ghafla. Ghafla ni kitu kibaya sana. Mtume aliambiwaje na Mwenyezi Mungu? Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattabaa hawahu wa kana amruhu furuta. Subhanallah, ghafla ni kitu kibaya sana. Kuna na watu mpaka sasa hawajajua kwamba kuna na Ramadhani nini. Mombasa County haijawasha taa, mpaka akiwasha zile taa barabarani, do, kumbe Ramadhani karibu inkurubia. La haula wala quwa. Ambao kuna watu sasa hivi waketizie murahab murahab ya Ramadhan, wengine marhaban marhaban ya Ramadhan. Hawana hamu nayo, hawana haraka nayo, kwa sababu itakuja. Ni mimi na wewe tutakuweko. Basi wewe omba Mungu uweko tu, lakini itakuja. Usiwe na haraka nayo, kuwa na hamu nayo. Ukiwa na haraka nayo ndipo pale utaanza kuisema Ramadhani tayari na bado. Lakini ukiwa huna haraka nayo, una hamu nayo, subiri. Mwezi umeonekana mahala fulani kweli, lakini wewe huitaki Ramadhani? Sikuwa sitaki, sitaki ni kubali ambayo sio Ramadhani. Kwa sababu hata nikikataa leo, kesho haina budi itakuja, haina budi. Wajua mtu kitu ambacho kwamba hufai kukikataa, hata ukiambiwa ukubali, ni kile ukiambiwa ukikikataa ndo kwisha, kimeruka. Ule mmoja aliulizwa, kuna mwanamke mmoja milionia alikuwa kwenye stesheni ya TV, akaulizwa, hebu tupe siri ya wewe kuwa umekuwa successful mpaka ukawa ni bilionia katika hii nchi. Akamwambia, nimefurahi kwa hilo swala lako, tukua icheki, andika pesa utakayo. Akasema, subiri taandika baadaye, mwanzo ngoja nimalize masala yangu nilonayo, tukimaliza taandika. Akamwambia, sasa nitakupa siri. Siri yangu nilikuwa nikipewa nafasi siiachi. Muona wewe nimekupa nafasi, wafikiri itarudi tena hiyo? Nilikupa nafasi mimi, andika pesa utakazo, ukaiacha. Sasa mimi nilikuwa sina nafasi niipatayo, ila nasema ndio hii peke yake, siiachi. Sijui mmenifahamu no mfano. Tajiri wamuuliza tajiri, hebu nipe siri ya wewe mpaka kuwa tajiri. Achukue cheki akwambie, swala lako zuri sana, shika, andika pesa utakayo kwa zawadi yako kwa hilo swala. Umwambie asubiri mwanzo. Sasa mimi maana kuwa tajiri nilikuwa nikipewa fursa sifanyi nini? Sisubirishi, naipatiliza. Angalia mimi nimekupa wewe cheki, wafikiri nitakupa tena mimi? Ndio imekula kwako hiyo, kuisha, ishatoka. Sasa huyu katika dunia, mimi na wewe twataka fursa za akhira, tukipata nafasi usiiache. Sasa kutoijua Ramadhani ndo kwachangia kutokuwa na hamu wala kutoithamini hii ni Ramadhani. Lakini tungekuwa twaijua tungeithamini. Ramadhani Ni mwezi wa tisia katika miezi ya miandamo. Kwa mpangilio wa hesabu za Kiarabu ni mwezi wa tisia, tukianza mfungo 4, si usema mfungo 4, mfungo 5, mfungo 6, mfungo 7, mfungo 8, mfungo tisia. Rajabu, Shabani, Ramadhani, mwezi wa tisia. Na Ramadhani tumehusishwa sisi ummati Muhammad, sio swaumu. Hapa kuna vitu viwili, Ramadhani na nini? Na swaumu. Hivi lazima vitu viwili tuvitofautishe. Vimepambana, vimekuwa combine katika vikawa mahala pamoja. Ramadhani ni kitu na swaumu ni kitu. Nitakupa mfano ambao kwamba utauelewa wewe, kwa kuwa Ramadhani ni Ramadhani na swaumu ni swaumu. Wakati wa Ramadhani, wakati wa mwezi wa Ramadhani, mtu yoyote ambaye kwamba hakuruhusiwa kula akafanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, huyu huwa anakulipa ile Ramadhani na ana kafara kwa juu, plus kafara. Tuko wewe ndani ya Ramadhani hujaruhusiwa na sharia ule, ukafanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, ikawa kuivunja ile saumu yako kwa ajili ya lile tendo la ndoa, wewe baada ya Ramadhani kuna mambo mawili ya kungojea. Mwanzo kuilipa ile siku, pili kuna kafara. Kafara itategemea. Ya kwanza tumeambiwa ni itqu rakaba. Mwenye simu azime. Ya kwanza ni itqu rakaba, acha shingo huru. Hakuna watumwa. Au wewe una watumwa wengi, tutakwambia la, wewe hufai hiyo, kwa sababu lengo ni kupewa punishment ambao ni nzito kwako wewe. Tutakwambia nenda ya pili. Ya pili ni nini? Ni kufunga miezi miwili mfululizo. Nini maana mfululizo? Yaani hufai kupumzika hata siku moja. Haya. Ya tatu ni kulisha maskini 60, lakini hakuna ati mimi sitoweza bwana kufunga miezi miwili. La, funga ndo adabu. Tumefahamu hapa kwa nini apewe adhabu hizi kali? Kwa sababu ameiharibu saumu ya Ramadhani ndani ya Ramadhani. Shikeni hapa, ameharibu saumu ya Ramadhani ndani ya Ramadhani. Haya, tuje mtu hakufunga Ramadhani ima kwa sababu ya ugonjwa au sababu ya safari, huyu baadaye lazima afanye nini? Huyu baadaye lazima afanye nini? Muko nyi? Muko hai? Haya, mukijibu tayua muko hai, lazima alipe. Sasa baada ya Ramadhani akaamua mi leo nalipa, akafunga. Kifika mchana, mke wake akitoka kazini, vipi darling, fiti mambo, leo mpendeza, hata wewe umependeza, wakapendezana. Sijui mmefahamu, kama kufahamu si yako tuatie sisi tu wa kupendezana. Wakaharibu ile swaumu. Swaumu iliyoharibiwa ya nini? Ya lini? Lakini imeharibiwa kwenye mwezi ambao swaumu alioharibu ni ya Ramadhani, lakini wakati alioharibu ile swaumu ilikuwa si Ramadhani. Hana kafara, lipa tu, hakuna kafara. Lakini saumu ya Ramadhani, sisi tutakuuliza swala, ilikuwa ni Ramadhani au ni nje ya Ramadhani? Yani alipoharibu ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani au ni mwezi mwingine? Saumu yenyewe ni ya Ramadhani, lakini ameiharibu ndani ya mwezi mfungo wa kwanza au mfungo pili au mfungo tatu au mfungo nne. Tumefahamu hapa. Sasa umeona tofauti ya kuwa kuna Ramadhani kuna na saumu. Hii saumu ya Ramadhani ikiwa si ndani ya Ramadhani hukumu yake ni nyingine. Kwa hiyo saumu ya Ramadhani ikiwa ndani ya Ramadhani ina hukumu, Na saumu ya Ramadhani ikiwa nje ya Ramadhani ina hukumu tofauti. Tumefahamu hapa. Sasa ummat Muhammad sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia akatupa Ramadhani na ile saumu ambayo kwamba ilikuwa imefaradhiwa kwa umma waliokuwa kabla yetu sisi, akatujalia hii saumu ikawa ndani ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu ametuambia tu katika Qur'ani, kutiba alaykumu kama kutiba ala alladhina, lakini wale waliokuwa kabla yetu sisi ilikuwa mwezi gani? Ha. Sisi mwezi gani? Ha. Lakini kisha akatuambia shahru Ramadhan. Tuko hapa. Wale walifaradhiwa saumu umma waliokuwa kabla yetu sisi mwezi gani? Hatujui. Na sisi tukafaradhiwa saumu, lakini sisi tukaambiwa saumu yenu iliyofaradhiwa iwe ni ndani ya mwezi wa wale hawakuambiwa walikuwa ndani ya Ramadhani. Tumefahamu? Tukaekewa saumu. Lengo na madhumuni ya kuwekewa saumu, au kwa lugha panufu zaidi, ma min ibadatin illa annaha muallala, hakuna katika ibada yoyote ila imewekewa sababu ya faida ya mwenye kutenda ile ibada. Yani sababu ya kuwekwa ibada ufaidike wewe ufanyao ibada, si unayemwabudu. Sijui mmenifahamu hapa lugha yangu. Ibada yoyote ile, si ibada tumewekewa sisi, alotuwekea ibada ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sababu ya kutuwekea sisi ibada ni tufaidike sisi wenyewe, yeye hafaidiki kwa chochote. Na hii ndio tofauti ya hukumu za kisharia na ahkamu wadhiia. Hukumu ziwekwazo na binadamu mara nyingi wao huangalia wao wata benefit nini na hizi hukumu, lakini Mwenyezi Mungu hajaweka hukumu ndani ya ile hukumu hata tafuta ndia milioni hupati hata moja ndani yake. Hapa Mwenyezi Mungu kumbe ufaidika hivi. Ala, hakuna. Hakuna ibada Mungu hufaidika. Ibada zote faida ni yako wewe mwenyewe. Wewe ndio unaofaidika na ile ibada. Kinyume na hizi kanuni zilizowekwa na government. Kila kanuni utakuta wale wenye kutunga mwanzo angalia maslahi yao, itatufaa sisi ni, haitotuchapa, haitotudhuru, kuliko yule anayewekewa. Na pangine ni madhara haswa kwa anayewekewa, ni faida. Fawaidu inda qaumin, nena ile masaibu inda qaumin fawaidu inda akharin, masaibu qaumin fawaidu inda qaumin akharin, matatizo kwa watu faida kwa wengine. Hata wazungu wanao msemo ono. Unaona hiyo wazungu? Na wewe ni mbajuni huyu kizungu. Huko mimi sasa tu hauniji, ni uhifadhi wana msemo wa kizungu. Ukinidaria mimi nitashuka nao. Alhasili, saumu tumewekewa sisi, lengo kubwa tahdhibul akhlaq, kuzitengeza tabia. Vipi tutazitengeza tabia? Aiwa, niwaulize nyinyi, na tafadhali nikiwauliza hebu jibuni. Hebu jibuni. Kula wali, ndizi, maembe, sima, maharagwe, halali haramu? Mbona wajibu wao wawili? Halali haramu? Halali. Lakini wakati wa saumu ni haramu.
Ukifunga haramu kula maharagwe. Si haramu kwamba maharagwe, ni haramu kwa wewe kula. Sasa wewe huli nguruwe, hula nguruwe, wewe huli panya, wewe huli nyoka, wewe hula nini? Hula madofi, hula pweza, hula ngisi, hula nyama, hula samaki. Haramu. Haramu, haramu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ataka ikiwa wewe utaweza kukataa kula halali, je, wewe utasengenya? Je, wewe utaangalia maasi? Hii ni halali, ukakubali kwamba sifanye. Naam ya Rabbi. Sile, naam ya Rabbi. Sinwe, ndio ya Rabbi. Sasa ile ambayo ni haramu siku zote, kwa nini uweze kuifanya ndani ya Ramadhani? Wewe umekubali ile halali siku zote, sasa ni haramu. Marhaban. Sio umekubali? Ule afungae amekubali hafai kunwa, hakukubali? Ule afungae amekubali hafai kunwa, hakukubali? Sasa kwa nini wewe umekubali haya usiyakubali yale ambayo siku zote ni haramu? Sasa mwenye akili, ikiwa cha halali nimekikubali kuwa ni haramu, yamaanisha je, haramu utaifanya haramu mara ngapi? Mara 100 yake, hata si mbili. Ikiwa umekubali kwa siku maalumu kuharamisha halali, hutoweza kwenda kwa siku nyingine kuziharamisha zilizokuwa haramu? Rahisi. Na kwa mfano mwingine, ikiwa umeshindwa kuweza kuwata haramu ndani ya Ramadhani, kwa kuwa umeweza kuwata halali, wewe hutoweza tena kuiata haramu. Sijui umenifahamu hapa? Ukishindwa kuacha haramu na wewe umeweza ukaacha halali, hutoweza tena kuiacha haramu wakati ikiwa halali imekuwa pia ni halali. Sasa kwa mfano, we huwezi kukosa chai, huwezi, si wako watu hao hawakuna hapa. Kuna watu hawawezi kukosa chai, lakini umekwenda mahala hakuna chai, hakuna. Boss, kuna chai. Chai nini? Chai yale maji kwa motoni au katiwa na mayani, hakuna kitu mayani, hakuna kitu, hakuna hapa, baridi baridi tu. Kwa mahala kuna baridi baridi tu. Na ukakaa mathalan miaka miwili hupambani wewe na kitu moto, hukuweza kusema basi mimi sinywi tena chai. Ukirudi huku ndo utaweza kusema sasa nataka kuata chai. Itakubalika hilo? Yaani wewe umeshindwa kuata chai kwa mahala ambako hakuna chai, utaweza kuata chai mahala iko chai? Haiwezekani. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufanyia wepesi wepesi, akaja akatuambia bwana, kila atakayekuacha lile ambalo ameshindwa siku za kawaida, nitamwetea siku aweze kuacha kile ambacho kwamba kawaida yeye hawezi kukiacha, nacho ni chakula. Mimi siwezi kuacha chakula. Hebu rafiki yako akwambie bwana, boss, kesho tusile tu. Kwa nini? Basi tu tuamue tufanye nini? Utamuona hiyo mtu huyo? Wewe una wazimu? Wewe zimeruka? Wewe umepigwa na shoti? Kwa nini? Unaambia mimi tusile tu, si Ramadhani, tusifunge, tusile tu, itawezekana? Wewe hula mambo kazi. Yuwa hili, yuwa lisimeme utosini, unaambia mimi sinwe mai. Sasa ndio Mwenyezi Mungu akatuletea. Mimi nawaambia musile. Kwa nini? Kwa sababu hizi siku nataka ujizowezeshe, kile ambacho umekizoea kiache, na kile ambacho wewe hukukizoea lakini wajizowezesha pia ujifundishe kukiacha. As-sawm. Saumu ni nini? Saumu ni kujizuilia.
Ukijizuilia na jambo lolote wewe uambiwa una nini? Una saumu. Kitu chochote bwana, mimi sitaki kuangalia. Wafaa kumwambia huyu amefunga haangalii TV. Mimi sitaki kuzungumza, huyu amefunga hasemi. Inni nadhartu lirrahmani, saumu gani yako wewe? Falan ukallima alyawma insiya, mimi sizungumzi na yoyote, ndio saumu yangu. Lakini ukimwekea wali atakwenda nao, ukimwekea skirimu utashuka nayo, mwekea bakuli la ui mwambie wewe umesema inni nadhartu lirrahmani, tena saumu ya nadhiri, mbona hula? Saumu yangu si ya kutokula, saumu yangu ni ya kuto sema. Na ulimwengu huu yatakiwa sana watu weke nadhiri hini, maana ni wachache wasemao yanaowafaa. Kwa hiyo saumu ni kujizuilia katika lugha, lakini katika sharia haitwi saumu ila ukijizuilia na kila kinaoharibu saumu kwa period maalumu. Period yenyewe ni kuanzia alfajiri itoke mpaka jua lizame, ndio utaambiwa wewe umekuwa kwenye saumu. Hii ni saumu, yaweza kuwa saumu ikawa ni lazima. Saumu yaweza kuwa saumu ya lazima, na saumu ya lazima ziko aina tatu. Kuna saumu ya lazima iliyolazimishwa na sharia kama Ramadhani. Kuna na saumu ya lazima kwa ajili ya kuilipa saumu ya lazima, yaitwa saumu ya qadha, ya kulipa. Ni lazima kwa sababu wadaiwa. Kuna na saumu ya kujilazimisha wewe. Hii ya tatu yaitwa saumu ya nini? Nadhiri. Meka nadhiri, Mungu akinipa kazi, Mungu akijalia nikifaulu, Mungu akijalia nikipasi, Mungu akijalia nikioa, Mungu akijalia nikiolewa, Mungu akijalia nikiatwa. Maana yake wengine weka saumu nadhiri pia, mume huyo akiniata mnamenikoma hapa, labda hii nadhiri itakwenda kumlainisha lainisha, koma hapa. Mwingine akaweka nadhiri, mke wangu akinisamehe, mwingine mume wangu akinisamehe. Mmeweka nadhiri nikipata kazi, mmeweka nadhiri nikipata mtoto, mmeweka nadhiri nikiongeza mke wa pili, mmeweka nadhiri mke wangu akakubali niongeze. Mimi huambia watu, ukiona mke wako hataki uongeze, mekakana, toa sadaka kwa nia Mungu amlainishe. Sasa na huku na wao wanawake, ukitaka mume wako asiongeze, toa sadaka kila siku. Mungu ajalie mume wangu asifikirie kuongeza. Sasa watu watakuwa wakishindana kutoa sadaka tu. Mume akitoka asubuhi, hela mke wangu katika zile pesa nipe 100 nini? Kuna maskini mimi huwa nampa sadaka kila siku. Mume hutoa sadaka ili Mungu amlainishe mkewe akubali. Na mume akitoka mke naye hutoa sadaka, Mungu ajalie mume wangu asitake kuwa wa pili. Haya kazi sasa. Mvutano hapo. Sasa nadhiri ni kujilazimisha kitu ambacho si lazima na charuhusiwa katika sharia. Huwezi kuweka nadhiri, nimeweka nadhiri sitonena naye, haifai nadhiri hiyo. Nadhiri sitomsamehe, haifai. Man nadhara an yasi Allaha fala yasihi. Mtume asema mwenye kuweka nadhiri atafanya maasi asifanye, hakuna nadhiri hiyo. Lakini nimeweka nadhiri akinisamehe nitafunga. Sasa hii saumu kwako wewe huwa ni lazima. Ukifunga ni kama wailipa Ramadhani hukumu yake. Ukifanya jambo lolote la kufunguza hii saumu, tutakwambia umeharibu saumu, una madhambi ya kuivunda hii saumu. Kinyume, mimi nafunga Jumatatu kama Jumatatu, yani nafunga sunna. Nimefika saa 6 nikija nyumbani, aye, vipi? Mbona nasikia hivyo? Leo kuna nyama choma. Hamkuona siku ya nyama choma, ila leo mimi nimefunga. Hata kuwekea magharibi, takula saa hizi na nyinyi pamoja. Ana madhambi?
Huna haja kuketi na swaumu, mate yote baada ya kumiza amekuwa hutoka. Huvuywa na mate utafikiri teja kwa kusikia harufu za nyama choma. Na ukiwa umefunga usikia vitu, usikia za kula unukia vizuri. Wewe fikiria mtu ufunga kalitamani kanju, bibo lile lile bibo lile. Akiliona laonesha tamu, kumbe kali kama yeye hakuna. Nini? Ndaa ya swaumu. La. Sasa swaumu za faradhi ni aina tatu. Ima ni swaumu ya faradhi ya Ramadhani, au ni swaumu ya kulipa Ramadhani, au ni swaumu ya nadhiri. Na kuna swaumu ya sunna. Swaumu za sunna kuna zinaokariri katika kila wiki, kuna zinaokariri kila mwezi, kuna zinaokariri kila mwaka. Kila wiki ni Alhamisi na ngapi? Jumatatu. Kila mwezi ni mwezi 13, 14 na 15. Kila mwaka ni saumu ya Arafa, Tasua, Ashura na siku ngapi? Sita. Zipi hizi? Za Shawwal. Au hakuna kwenu? Ona mmeziruka. Kwenye kaunti hii hakuna. Hizi ni saumu hukaririka kila, yani once a year, mara moja kwa mwaka. Ndio. Alafu kuna saumu ambazo kwamba ni karaha, si uzuri kufunga. Sisi kwetu katika madhhabi ya Imam Shafi ni karaha kufunga Jumamosi peke yake, na ni karaha na Ijumaa peke yake. Na hapa nataka niwaambie kitu, sikizeni kwa makini. Hadithi iliyokuja la tukhassisu, musihusishe yaumul jumuati bisaumin, siku ya Ijumaa kwa saumu. Kwa nini akasema ni karaha? Kwa sababu ukaraha hauji kwamba wewe umefunga Ijumaa, ila ikiwa utafunga Ijumaa kwa ajili ya kuwa ni Ijumaa. Sijui mmenifahamu hapa Kiswahili. Mimi naweza kufunga Ijumaa, lakini lengo langu si kufunga Ijumaa. Lengo langu mimi nafunga katika Rajabu, lengo langu nafunga katika Shaabani, lengo langu nafunga katika mfungo 4. Kwa nini nimesema mfungo 4? Kwa sababu mfungo 4 na mfungo 3 na mfungo 2 ni katika ashhuril hurum. Na Mtume swalla sallam atuambia sum minal hurum watruk, funga uache. Hakukwambia funga siku fulani. Muhimu tu usifunge moja kwa moja, yani moja kwa moja continuously, wala usiache moja kwa moja. Sasa mimi nafunga ni Ijumaa, lakini je, kwa lengo la kuwa ni Ijumaa au kwa lengo la kuwa ni Muharram? Tumefahamiana hapa Kiswahili? Maana kuna watu huja tu akakupiga nalo bomu moja kwa ifai kufunga Ijumaa bwana. Kufunga Ijumaa vipi? Kufunga Ijumaa kama Ijumaa tena iwe peke yake, wala kufunga Jumamosi kama Jumamosi ikiwa peke yake. Lakini Tasua imekuja ni Ijumaa, mimi nataka kufunga Ijumaa tu kama Tasua, funga. Ashura imekuja Jumamosi, mimi nafunga Jumamosi kama Ashura, funga. Arafa imekuja ni Ijumaa, tusifunge? Madhhabi ya Albani haifai, sema haifai, Mtume amesema isifungwe, isifungwe. Jamaa akamwambia usifunge peke yako. Sasa hii Arafa tutaipata tena lini sisi? Wajua Arafa ukifunga ya kufutia dhambi ya miaka miwili, mwaka 2021 na 2022. Utamsikiza Albani hapo? Mwambia samahani. Mimi nafunga ni Arafa, mimi sifungi ni Ijumaa. Na hapa utaona wao wenyewe Ibn Uthaymeen amemkhalifu nani Albani.
Bimbazi amemkhalifu Albani, mwambie hii hajasema mwanachuoni masala haya. Na mtakuja tena mtasikia kuna watu nao kwambia Albani amesema. Taratibu ya umma, salafu wote waliotangulia hawajasema kwamba ni haramu kufunga Ijumaa ikiafikiana na Arafa, ni haramu kufunga Ijumaa ikiafikiana ni Ashura. Tumefahamu. Na kuna siku ni haramu kufunga, haifai. Maana ni haramu ukifunga saumu haisihi plus dhambi. Kuna siku ni haramu kufunga plus dhambi. Idi mbili, Idi ya mfungo tatu na Idi na Idul Fitri ya mfungo wa kwanza. Lakini ni wakati gani ni haramu kufunga? Manake hapa sasa tunasema kuna wengine huja wakakwambia mbona nyi ufunga leo Maka ni Idi? Sikia lugha. Mwambie kama na Mombasa ni Maka sitofunga. Wewe mwenyewe umeniambia wapi ni Idi? Maka. Sasa Maka ni Mombasa 001 nayo ile. Mimi sifai kufunga mahala ambako kwamba mimi naitakidi leo kwangu mimi ni Idi. Wewe wafuata Maka usifunge, lakini mimi nafuata 001 ni hata nifunge. Mimi sifuati Maka. Lakini bwana Alhaju Arafa, mimi sikwenda kuhiji, mimi niko zangu Mombasa. Alioko kule ende kwa hesabu ya kule, mimi niko huku nitakwenda kwa hesabu ya huku. Sijakukataza wewe ule wa huku ufuate hesabu ya Maka, licha Maka, fuata Jerusalem, fuata Jamaika, kuna zaidi? Wataka hesabu ya Jamaika tukua, si khiari yako. La ikraha, ikiwa dini yenyewe hakuna kumlazimisha mtu, utamlazimisha mtu mambo ya kufunga dini? La ikraha fi din, sio fi dini, si upande fulani, dini yote huwezi kumlazimisha mtu, lazima usilimu, sitaki, basi keti. Kwani dini yangu, dini yako ya nani? Allahu yafsilu bainahum yawm alqiyama. Mungu amesema mimi ndo nitawahukumu, takiani we. Ataka mtu kufuata Maka ya hayabo, ataka kufuata Masri ya hayabo, ataka kufuata Jerusalem ya hayabo, ataka kufuata Jamaika ya hayabo, ataka kufuata sijui Kosovo. Shauri. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, kad alima kullu unasin mashrabahu. Haya, kila mmoja wa kwao wapi, wewe fuata utakapo. Tatizo na wewe usinilazimishe mimi kufuate wewe. Mimi sijakulazimisha, mimi nafuata nusus. Haya, Idi mbili hazifai kufungwa na siku tatu za ayamu tashriq. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ayamu tashriq ayamu aklin wa shurubin, ni siku za kula na kunywewa. Na ni uzuri siku zile ukiwa na mbuzi zaidi ya mmoja usitinde Idi, usitinde siku ile ya mwezi 10. Tinda mmoja siku ile, mwingine mwezi 11, mwingine mwezi 12, mwingine mwezi 13. Zile siku zile zatakiwa, zile siku zile zataka ziliwe nyama tu, nyama nyama nyama. Katika riwaya nyingine, ayamu tashriqi ayamu ma'dabatillah, ni siku ya maandalizi. Mwenyezi Mungu hutoa uandazi na kutindwe na kuliwe tu, na kuliwe kijagina na kuliwe kiinadi, kuliwe mbuzi kisawasawa. Kumaliza hapo watu kila mmoja zingia dawa za meno. Haifai kufunga. Na mimi nitafunga hii ya mtashriqi, haifai. Hata ukaeka nadhiri, nimeweka nadhiri nitafunga. Sisi ni sunna kwetu kufunga kila mwezi, mwezi ngapi na ngapi? 13, 14, ila 13 ya mfungo wa kwanza haifungiwi. 13 ya miezi 10 funga, miezi miwili huwezi kufunga. 13 zake upate sunna, 13 ya Ramadhani na 13 ya mfungo ngapi? 3.
Tumefahamu hapa, hizi ni siku hazifai kufungwa. Na katika siku ambayo kwamba haifai kufunga kuna siku yaitwa yaumu shakki. Yaumu nini maana yaumu shakki? Ni siku ya 30 ya Shaabani, idha tuhudditha an ru'yati alhilal. Sikiza ibara kwa makini. Kukiwa kuna mazungumzo, imekuja kwa fi'li majuhuli, hajulikani anayesema. Sikia umeonekana, tusikia kuna lugha hizo, nasikia bwana mwezi umeonekana. Umemsikia nani? Ah, nasikia jamaa. Jamaa nani? Hao jamaa uliowasikia kwenye Qur'ani, wale majini walikizina inna sami'na Qur'anan ajaba, tumesikia. Mmemsikia nani? Sasa na wewe Waswahili ukwambia, ukimsikia mtu kwambia nimesikia jamaa, jamaa nani? Mayonda. Sasa Mayonda unena habari hiyo? La, haifai. Nimesikia, nimesikia. Sasa wakati kukitoka uvumi, wakati kukitoka rumors kwamba yasemekana kuna habari, kuna kadhaa kwamba mwezi umefanya nini, umeonekana, lakini habari kama ile huna ithbati nayo, la yujadu indaka azun ila qailihi, mategemezi kwa aliyosema ile habari. Siku kama hiyo haifai kufungiwa. Takuja mimi kukuelezea ni vipi Ramadhani yaingia. Kwa hiyo kuna haramu na haisihi. Kadhalika ni haramu idha ntasafa Shaaban fala tasumu, baada ya mwezi 15 ikiingia mwezi 16 haifai mtu kufunga ikiwa hana ada ya kufunga kabla ya 15. Sema ngoja nitie mazoezi kidogo, hakuna tena nafasi. Sasa hivi wataka kuanza, ila ukiwa na saumu, una kawaida ukifunga Jumatatu endelea, una kawaida Alhamisi ngoje Alhamisi ikija funga. Una deni lazima, lazima ulilipe. Una deni wadaiwa lazima ulilipe. Lakini wataka tu kuanza practice, hakuna. Haram, haram na haisihi. Iko saumu ni haramu, lakini na husihi. Maana yake saumu itasihi, lakini utapata madhambi. Sasa faida yake nini? Ehe, ni mfano wake mke kufunga saumu ya sunna bila ya idhini ya mumewe, na mumewe uko ndani ya mji. Na hapa kuna masala, mumewe amwambia mke, bwana, kesho nitakupigia simu kama saa 3:30, nina story tamu nataka tuzungumze, tena kwa video call. Nafikiri umeelewa story tamu ha? Kama hujaelewa huisi wewe una sukari, wewe huisi tutamu tuatie wenyewe. Sasa mume uko safari, mke uko Kenya, mume uko Ulaya au uko Arabuni huko. Sasa mke, Mtume swalla sallam asema haifai mwanamke kufunga na mumewe uko wapi? Mjini, ila kwa ruhusa yake. Sasa hafai. Kasheshe. Au yamaanisha hii hadithi mke yoyote ambaye mumewe uko safari ni lazima kumuomba ruhusa kwamba mume wangu kesho nataka kufanya nini? Kufunga. Wanazuoni wametofautiana katika fiqhul muasiri ya sasa, maana zamani alikuwa hakuna mambo hayo ya simu, ni akutumia barua ndi aporomosho yote kwenye barua, ukiyasoma sasa ukiyafahamu ndivyo na wewe ujibu barua. Lakini sasa kuna video call, ukimuona mtu wasema itabaki nasi ni ile ile, maadamu hako video haihesabiwi ni yeye huko.
Kwa sababu urongo. Lao mume ameingia, mkewe akamwambia, nawe si nimekufanyia sana kwenye video, tosha, vesta usubiri kiasi cha wiki au kila siku kwenye video bwana ninachoka. Atakubali yule mume? Kwambia, lakini nilikuwa siko bwana, sasa hii ndo kitu live live. Hii ni face to face. Kwa hiyo hadithi itabaki vile vile, maadamu mume hako, mke aruhusiwa kufunga bila kumuarifu nani? Mumewe alokuwa safari. Na midume mingine mihasidi, ukiliambia utakwambia, mke wangu bwana, ya nini kufunga jua kali? Mwenyewe ataka kufunga wewe. Naam. Ehe. Ramadhani. Ramadhani sasa itathubutu vipi? Kuweni makini na mimi. Yaani ni vipi tutaweza kusema hiyo Ramadhani au kesho ni Ramadhani? Sawa? Sawa hapa? Asema yajibu saumu Ramadhana bi ahadi khamsati umurin. Kwanza mambo mawili ni ala sabili al-umumi. Ikithubutu kwa kadhi, mahala kuna kadhi na amekubaliwa kama kadhi. Mathalan hapa kwetu makadhi tutanena serikali wamekubali ni makadhi, kwa hiyo ni makadhi. Kadhi anapotangaza kisharia, mimi naelezea sharia, sielezei constitution ya Kenya. Sijui kuniambia lakini katika katiba ya Kenya, mi hainihusu katiba ya Kenya. Mimi inanihusu ni shariatullah. Kisharia kadhi akitangaza huna khiari. Mimi simuamini kadhi, si wewe umwamini, madamu sharia yeye imemwamini khalas. Asokuwa kadhi akitangaza una khiari, ukimwamini kubali. Hata teja, sikiza kwa makini. Wajua Ramadhani yaingia kwa mtu mmoja tu, kuitoa Ramadhani ndio lazima watu wangapi? Ona Ramadhani kuingia hata haina shida, mtu mmoja tu. Tena katika makosa yanayofanyika ni mtu aje hapa aseme bwana, mimi mwezi nimeuona, nimwambie hapa shika Qurani. Hey! Mumetoa wapi sharia hii? Hii ni kuzua katika dini. Hii ni kufanya mambo kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam yule bwana aliyokuja akamwambia mimi nimeuona mwezi, alimuuliza swala moja tu, atashhadu an la ilaha, kwa sababu alikuwa hamjui, ndio mwanzo kumuona. Wewe ni Muislamu? Maana yake wewe ni Muislamu? Twaweza kumuuliza mtu wewe ni Muislamu? Ah, mimi ni Muislamu. Tena pengine mtu ameswali na wewe, uswali na wewe, hufai kumwapisha. Kwambia mimi nimeuona mwezi, mwambia sema wallahi billahi tallahi, mwambia sitaki sitaki sitaki, mwambia haifai, hataki kuapa huyo. Au kumwapisha umetoa wapi wewe shekhe hiyo? Lakini aapishwaye hakusoma na aapishaye pia hakusoma zaidi. Kumepambanwa tutu kwa ufu. Anayeapisha hakusoma na anayeapishwa hakusoma zaidi. Subhanallah, hakuna kuapishana katika mwezi, ni kitu tu, wewe Muislamu, mimi Muislamu basi. Au tumuulize atashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Kama ule alioulizwa wajua Qur'ani akasema kul wallahu ina aya ngapi? Asema 11. Ambia kweli wewe jua. Kul wallahu ina aya 11. Salala. Kul wallahu 11. Suratul Fatiha utaipayanga. Sasa kisharia teja, unajua teja Yani ule mtu ambaye kwamba wewe wamuona huyu hana msimamo katika dini, lakini akakwambia oe, nauona mwezi mimi, ukasema huyu bila shaka hawezi kufanya dhihaka. Kweli pengine ni unyee umeingia kwenye ito lake, lakini wewe ukamwamini, yafaa kufunga. Ndiyo sharia. Sharia, lau akhbarahu fasiqun fawaqa'a fi qalbihi sidquhu yajuzu ittiba'uhu. Haya ndiyo mansusi katika vitabu za fiqihi. Lau akaja mtu fasik, wajua maana fasik? Fasik ni yule ambaye kwamba haogopi kujihirisha maasia, yani afanya maasia wazi wazi, au aelezea kwamba mimi ni muasi. Akaja akakwambia bwana, do natoka juu bwana, sinauona mwezi bwana, sijui Ramadhani lini, lakini naona mwezi mpya mpya bwana, new arrival. Maana yake hata hiyo Ramadhani haijui itakuwa lini, lakini ameona kitu kipya. Kweli unaona? Wallahi naona bro. Ukimwamini wafaa kufunga, wala hata kadhi hawezi kukwambia hufai kumfuata huyo, hawezi. Kadhalika shekhe ule unayesikiza darasa lake siku zote akakwambia bosi, mimi nauona mwezi, sawa, funga we. Si umeona? Haini lazimu mimi kumfuata shekhe langu, shekhe langu masala haya la sharia haikulazimu. Lakini lau ni kadhi akishakusema, wala haulizwi shekhe, akishakusema thabata indi anna ghadan min Ramadhan, imethubutu kwamba kwangu mimi kesho ni Ramadhani, haulizwi umeuona wa, umeuona huku, umeuona huku. Kuna watu watatu walikuja wakatoa ushahidi wa mwezi. Ule aliopewa ushahidi akamwambia nyote mmeuona, ilikuwa mingapi hiyo mwezi? Sema bwana, mimi naiona nusu mbili, vipande viwili. Mmoja asema mimi naiona miwili mizima, miwili mizima. Mmoja asema mimi naona lakini ilikuwa mbali mbali, moja sehemu hii, moja sehemu hii. Au wameona kweli mwezi. Sasa yule kadhi yeye ndo aweza kufanya istifsar, umeuona mwezi, ilikuwa saa ngapi, wakati gani? Lakini kadhi hafanyiwi istifsar, kadhi haulizwi umeonekana wapi, mahala gani. Akishakusema, akishakuthibitisha yeye umethubutu. Sisi twaweza kuaminiana sisi kwa sisi, lakini mimi sina haki nikiuona nitukue mikrofoni, salamu alaikum maashara almuslimin, mimi nimeuona mwezi, kesho ni Ramadhani. Mimi kama nani? Sina haki kisharia. Mimi na jamani, sizungumzi kanuni, constitution ya Kenya sizungumzi, mimi nazungumza shariatullah kisharia, mpangilio wa sharia. Mwezi huthibiti kwa kadhi. Au tumekamilisha Shaabani siku 30, khalas, hatuna budi basi we 30 pia upande huu angalia mwezi, angalia nini we. Khalas, Shaabani tukikamilisha 30 ina maana imeshabainika kesho ni Ramadhani. Au mimi nimeona mimi mwenyewe, nikiuona mimi mwenyewe, hata watu wote wakasema alikuwa hakuna mwezi leo, haiwezekani bwana. Moonsight imesema hauwezekani, possibility yani impossible kabisa kabisa kuonekana mwezi kwetu Afrika hakuna. Na ukionekana mimi nitararua nini certificate zangu. Mimi nimeuona, nisike maneno yake, niamini mato yangu. Hufai kunena lakini jamaa unaambia mimi bwana haiwezekani, sasa itakuwaje na mimi ninauona? Mimi pia sitofunga. Manake kila umwendeao fulani Ahmed Sharif fulani Barak nani tumesahau, Faisal Abdallah, Saleh Mufti, mimi wana mwezi, kila umwambia kwambia mimi siku haiwezekani bwana, watana stories zako watabangi hizo. Urudi na wewe useme haiweza kuwa kweli, na wewe kweli umeuona, haifai, lazima wewe ufunge, hata watu wote wakakukanusha, lazima uwe na thabati, lazima wewe ni lazima ufunge. Maadamu wewe umeuona, hata watu wakakukanusha, wewe ni lazima ufanye nini? Ufunge. Au amekupa habari mtu ambaye kwamba ni mauthuq, aaminiwa, au kwa kujitahidi. Ilivyo leo haiwezekani, lazima kesho iwe ni Ramadhani, hivi ilivyo. Lakini ijtihadi ambayo kwamba haingilii walakin yajibu saumu Ramadhana bi ahadi amrayn biistikbali Sha'ban al-idda au ru'yati adlin hilal shahri fi haqqi man duna masirati al-qasr. Na haya yataingia katika masala ya nini? Ya hukumu al-matali'i, kutofautiana. Na hukumu ya kutofautiana matali'i, je, mwezi ni mmoja? Unajua, kusema kweli haya masala hayatakiwi yawe ni masala ya utesi, ya masala ya kuoneshana vishindo, masala lazima bwana ukitangazwa mahala fulani tukubali. Kwanza kila mwanachuoni anayezingatiwa asema kila mmoja aangalie mwezi kwenye jimbo lake. Ukimwona mtu yeye upiga nduru sana, lakini wako wanazuoni, mwambie wewe katika hao wanazuoni usemao wako, baina hao wasemao wako kwamba mwezi ukionekana popote watu wafunge, na wanazuoni wanaosema la, kila mtu atazame mwezi wake, wewe wazingatia nani wanazuoni? Atakwambia wale wanaosema kila mmoja atazame mwezi wake. Ukirudi Bin Uthaymeen, ukirudi Bin Baz, si ndio zigogo wao wa Saudia? Ndio zigogo wa Saudia. Manake hawa hawazingatiwi Masri. Wa Masri wote wananena mwezi ni matalii yao. Hawa wazingatiwa ndani ya mamlaka. Wao wanena fatwa zao, wanena hizo. Lakini hawa wa kwetu wakifuata ile fatwa ile watakuwa wamefuata watu wa huku, na wao hatakuonekana kwa wamefuata huku. Hilo ndio la ukweli. Lakini hakuna zita, watakuanda hata kesho na waande. Muhimu wamefunga. Sisi hatupigani na wale ambao hawafungi, yani kuteta sisi tufungao. Ule ameanda jana, ule ameanda kesho, ameanda jana, Mungu amtakabalia. Taanda kesho, Mungu amfikishe. Na ule ambaye hatoanza leo wala kesho, Mungu amlete naye aanze. Hii ndio raha. Wewe uteta na mtu nini? Watu wa leo hao. Na yeye uteta na mimi, watu wa kesho hao. Si haba wewe leo mimi kesho. Inshallah tukutane huko kwenye mko. Lengo ni moya. Tutofautiana tu, wewe ndio una ndege, mimi ndio una gari, lakini makutano sote tutakutana huko huko chini ya mkunazi. Wafihi yastawi al-ibta'u wal-isra'u, endao haraka tafika, endao taratibu tafika, hana budi. Lakini tatizo sasa, yule ambaye hafungi kabisa, hakuna tetao naye, hakuna mshambuliaye. Kama swala tarawih utaona watu zita, ule mswali 20, ule mswali 8, wale watu wa 20, wale watu wa 8. Swali hata mbili, shauri yako. Lakini kuwa mkweli, liyawa ingia mtu msikitini hapa, bunda la senti, bosi wewe tarawih swali 20 au 8? 20. Wewe kinena 8 nitapewa 8,000. Hebu kuwa mkweli, utanenanga swali utanenanga? Mbona kuswali ni nani? 20,000 baba hizi hapa. Sema wewe Athmani uswali ngapi? 28.
Siku nyingine 20, siku nyingine 8, lakini mara nyingi uswali 20. Senti sasa hizo. 20 mbora kushinda 8. 20 utalipwa nyingi, lakini alhamdulillah ngao uswali 8. Kuna mwingine haswali hata nusu. Sasa wewe wa 8 na wewe 20, fanyeni mpango mwende mkamconvince yule mmoja. Mumwambie bwana taua, wataka 8 wataka 20, angalau naye aye. Tumefahamu ha? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe mtu amekwambia bwana mimi mwezi nimeuona, ukafanya nini? Watu wote hawakuona, lakini mtu mmoja akakwambia mimi mwezi nimefanya nini? Nimeuona. Ukafunga kwa kumwamini ule mtu. Tumenena yafaa au haifai? Yafaa. Lakini wewe umeanza tarehe 1, wao watakuwa wewe tarehe 2, wao tarehe ngapi? 1. Wao wakifika 20, wewe ukifika 29, wao watakuwa ni 20 na ngapi? Wewe hukuona. Wewe hukuona 29. Itabidi wewe ukamilishe ngapi? 30. Wewe ukamilisha 30, wao ni 20 na ngapi? 29. Wao wako 29, wewe uko 30. Na wao 29 hawakuona. Sasa wewe umekamilisha ngapi? 30. Tuko jamaa? Hizi sababu mmezipata vizuri? Mimi nimeanza kufunga Jumamosi, watu wakaanza Jumapili. Mimi nikianza Jumamosi, ina maana Jumamosi mpaka Jumamosi itakuwa 29, ndio sio? Tukua hesabu hii, tarehe 1 ndio tarehe 29. Tukua hesabu hii. Ramadhani ikiwa Jumamosi, mwezi utaangaliwa Jumamosi. Ramadhani ikiwa Jumapili, mwezi utaangaliwa Jumapili. Sasa tumekwenda mpaka Jumamosi, yani si mpaka Jumamosi ya pili, sijakwenda na Jumamosi mpaka Jumamosi 29, itakuwa hesabu za juu hizo. Yani Jumamosi ya ngapi? Ya 29. Jumamosi ya 29, wenzangu walianza Jumapili, mimi kwangu itakuwa 29, kwa wenzangu ni 20 na ngapi? 28. Sikuuona mwezi, mimi nitakamilisha Jumapili, kwangu itakuwa ni ngapi? 30, kwao wao ni ngapi? 29. Sasa 29 mwezi haukuonekana tena. Maashara alhadhirin, mwezi haukuonekana kokote. Kwa hiyo kesho tutakamilisha 30. Mimi kesho nikifunga 30 na ngapi? Itakuwa Ramadhani ya Disemba hiyo. 31st hiyo. Iko. Lakini sasa mimi hakuna mwezi. Hii bila shaka ishaonesha kwamba mimi nilianza, manake 29 sikuona, 30 pia hakuonekana. Jamaa. Sasa hukumu yake ni nini? Wanazuoni wamekhtalifiana. Imam Ramli asema afaa kula, lakini kwa siri, watu wasimuone. Umefahamu ha? Lakini hata akila baadaye atailipa. Wajua kama uliuona wewe ni sawa. Wewe umepewa habari na nani? Na mtu. Kuna tofauti jamani, ni hapa sharti tufahamu. Mimi nimekwambia mtu akikupa habari wafaa kufanya nini? Kumwamini. Wafaa kumkubali. Rafiki yangu yule atanidanganya vipi? Lakini sasa imefika 29 haukuonekana, 30 haukuonekana. Ama kwa Ibn Hajar la, haiwezekani mwezi ufike 30 na usiandame. Haijatokea. Watu wamekula, sema tumekula tumekamilisha hesabu, lakini hata leo mwezi hakuna. Ishawahi kutokea hiyo? Ishawahi kutokea 30 mwezi we hakuna? Jamaa, 30 hiyo tumeutafuta. Lazima ile 30 iliyotafutwa isionekane, utaipata 30 kwa wengine, kwa wengine ni 20 na ngapi? Lakini kwako wewe ni 31, kwa wengine ni 30 na mwezi bado. Haiwezekani hiyo. Never ever forever. Abadan, mustahil wa alfu alfu mustahil. Sasa itamaanisha wewe hesabu zako zimekwenda jongo.
Haya, mtu amesafiri, sitaangalia mwezi lini? Ijumaa. Mara hii sote tuangalie Ijumaa, si Saudia uzuri, sote tuangalie Ijumaa. Au Saudia kwa mbele? Tuko sawa sawa. Ijumaa sisi tutaangalia mwezi, lakini tufaradhie mtu yeye, wao walianda nyuma yetu, wao wataangalia mwezi lini? Sisi tutaangalia Ijumaa. Wao wataangalia lini? Jumamosi. Huko sikiza kwa makini haya. Yeye atatoka kwao huko, wao kuangalia mwezi kwao ni Jumaa ngapi? Jumamosi. Sisi kuangalia mwezi kwetu ni lini? Au mwanzo kuisikia hapa darasani ulikuwa hujui kama Ijumaa ndo siku ya 29. Ijumaa ni mwezi 29 ndo siku ya kuangaliwa mwezi. Ijumaa ni siku ya kuangaliwa mwezi. Sasa yeye Ijumaa akasema watasafiri nde zangu. Jumamosi. Jumamosi akaondoka huko aliondoka akaja hapa. Kwao Jumamosi ni 20 na ngapi? 29. 29. Ha? 9 wa 20 indahum. Sisi Jumamosi tumeanza kufunga ni mwezi ngapi? Mwezi kwanza. Sawa? Yaani Jumamosi tumeuona, inshallah tuuone. Tumeuona. Kwa hiyo tukiuona Ijumaa, Jumamosi tutaanza kufanya nini? Yeye ametoka kule Jumamosi, hajui huku kwamba huku watu washaanza Ramadhani. Yeye ajua kwamba kule ni 29 na huku pia itakuwa ni 29. Akija huku sisi ni Ramadhani moja. Na yeye amekuja huku kwetu, khalas ashafanya nini? Ashatia ndani. Yani ni muftir. Hiyo maana muftir, hakufunga. Hukumu yake ni nini? Au twende vice versa. Wao si yule amekuja hapa sisi twafunga. Yeye ametoka kule ni Ramadhani, tumeangalia mwezi mathalan Ijumaa, sawa, hatukuona. Jumamosi tutafanya nini? Jamani, tumeangalia mwezi Ijumaa, tumeangalia mwezi lini? Ijumaa, hatukuona. Jumamosi tutafanya nini? Kumbe wao kule wameangalia mwezi wakauona, akaondoka kule amefunga, akia huku watu hufanya nini? Fika mahoteli yote wazi. Shekhe tena amemuona msikitini mwezi, la, mkuja lini bwana? Basi twenzetu watu kale mandi. Ha? Ramadhani leo. Ha? Ramadhani si mwezi hatukuona. Yeye kwake nini? Ramadhani. Asema akija akiwatukuta sisi tumefunga, idha wajadahum saimina wajaba alayhi muwafaqatuhum, atafunga na sisi. Wa idha wajadahum muftirina, akiwa ni kinyume, yeye amefunga amekuja hapa ametukuta sisi hula. Imamu Ramli asema ni bora na yeye ale kama sisi. Ama Ibn Hajar, maadamu wewe umefunga ni Ramadhani, umekwenda mahala watu wao bado haijaingia Ramadhani, haifai. Keti na saumu yako, wate wao tu wale. Tumefahamu vizuri? Tumefahamu vizuri. Na haya hutokea sana, lakini la makini, utangazaji wa mwezi si matusi, kukubali mwezi si vita, ila tuelewe hukumu ya sharia. Kisharia, kadhi ndiye mwenye hukumu ya anayefaa kutangaza kadhi. Na tutofautishe, lau mahala kuna mufti na mahala kuna kadhi, kutangaza mwezi si kazi ya mufti, kutangaza mwezi ni kazi ya nani? Kadhi. Kwa sababu mufti Mathalan tujalie kwa mfano, mimi sifai, sistahiki, sina cheo hicho, mimi ni mufti na huyu bwana ni kadhi. Mimi nikasema haifai kufanya kitu fulani, haifai kufanya kitu fulani, sawa, kama mufti. Na huyu kadhi akasema lazima kufanywa kitu fulani. Afaao kufuatwa sharia ni huyu, kwa sababu mimi hukumu yangu si ghairu mulzam. Mimi ni kuelezea tu hukumu, lakini sipeani hukumu. Mufti hapeani hukumu. Mufti huelezea hukumu ya kitu ni kadhaa. Kadhi ndio husema hii ni talaka. Mathalan mufti ataulizwa, je, mwanamume akimwambia mkewe kuanzia leo wewe si mke wangu ni vipi? Mufti akajibu, mufti hoyo kuanzia aseme hivyo huwa si mke wake. Je, twafaa kuitukua ni hukumu? La, haijapita ni hukumu. Sasa kadhi ndio yeye ataipitisha ile hukumu. Maadamu wewe umemwambia huyu si mke wako, basi huyu si mke wako. Kuna tofauti baina mufti na nani? Na kadhi. Kwa hiyo mwenye kutangaza mwezi ni kadhi. Janeza hiyo ndio mkono mmeinuka.